Tumemaliza ibada, nimemwambia kaa hapa nikunywe maji nikuje tembee. Mama mkuu imekana, hakuna kwenda. Tulirudi deliverance, tulipiga hadi saa 1:30 au saa 2:30. Mtoto akafunguliwa, mama akafunguliwa, manabii waliomshika, na hata na waleo anaambianga watu nilifunguliwa kahawa. Tuko pamoja? Geukia mtu mwambie, weka tumaini kwa Mungu. Mwambie kwa ujasiri, weka tumaini kwa Mungu. Haleluya! Mwambie weka tumaini kwa Mungu. Haleluya! Weka mikono tushangilia Yesu. Sema nisaidie nikuamini, nisaidie nikuamini kwa ajili ya sasa, nisaidie nikuamini. Weka tumaini kwa Mungu. Wanadamu hawa ni udongo. Simeona juzi wanasiasa wakageukiana, simuliona? Simunaona nchi inaharibiwa na wanasiasa? Simunaona? Kwa sababu gani? Tumaini la mwanadamu lina mwisho, lina mwisho. Tuko pamoja? Tumaini la mwanadamu lina nini? Mwisho, lina mwisho. Tumaini ya mwanadamu. Mstari wa sita, wa tano hapo tu, tusome pati B. Amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake na moyoni mwake amemwacha Bwana. Yaani unafanya mwanadamu kuwa kinga. Ndio maana hapa ukija lazima tufanye ibada na nikuelekeze kwa Mungu, sikuelekezi kwangu, maana sina ufalme, lakini ufalme naotumikia una nguvu na uwezo na kuelekeza kwa huo ufalme. Tuko pamoja na kuelekeza kwa huo ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Si ati sina ufalme, ufalme niko nao ni ufalme wa Mungu. Tuko pamoja? Ni ufalme wa nani? Wa Mungu. Lazima nikuelekeze huku. Wacha kufanya mwanadamu kuwa kinga yako. Tuko pamoja? Ayakusa mwenzako mkono, mwambie wacha kufanya mwanadamu kuwa kinga yako. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie usifanye mwanadamu kuwa kinga yako, na moyoni umemwacha Mungu, moyoni umemwacha Mungu. Kwanza ukiona wale wa Kristo anasema ameokoka, na kila saa story ni kujadili mapasta, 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 ni kutafuta vikwazo. Kwa mtoto wakijua umeokoka, ukienda kuchota maji ati ameokoka, ati ukienda huku ati sasa uende ufanye kitu ati ameokoka, wanakutafutia maneno. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kijana moja nilishika tu nikachapa. Juu anakuja stage, tumekaa hivi miaka ile, nikibeba niende mara mbili, nikirudi ananiambia ati umeokoka, unafanya unajipenda. Nikamuita, mimi ni rika yako wewe, nimekuona hapa ukitembea, wewe hapa wacha ukijifunza kutembea. Nikibeba mama yako hapa, wewe unaniambia kijana kaleta kichwa, nikachapa. Kwa sababu gani? Hautachukua Ukristo wangu kila wakati kunitafutia maneno, na hivyo ndivyo Wakristo wanakaa. Geukia mwenzako, mwambie acha kutafutia wenzako makosa, shughulika na ya kwako. Sumwambie vizuri.
Shughulika na ya kwako.
Bwana Yesu asifiwe. Ya kwako shughulika ya kwako, hata ya kwako ni mengi yanakushinda kuongea, unaongea ya kwa wengine ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Elisa, ya kwako ni mazito, unashindwa kuongea, ndio ya kwangu utayaweza. Bwana Yesu asifiwe. Sisi Wakristo tunapangwa na Roho Mtakatifu, tuko pamoja, tunapangwa na Roho. Tumalizie mstari wa sita. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema. Yaani ukiweka tumaini kwa mwanadamu hautaona mema, hautaona, utakuwa masikini, utakuwa masikini nyikani. Kuna watu wengi wamepepa umasikini na huo umasikini wako nao Kwa sababu walikosa kumtumainia Mungu, waliweka tumaini kwa mwanadamu. Leo nataka tuweke tumaini kwa Mungu ili tusikue fukara. Nani anapenda umasikini? Kama unapenda umasikini, inua mkono. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unapenda umasikini, endelea kutumainia wanadamu wafanye kwa kinga yako, utakuwa masikini. Nimewahi ona watu wakwenda kwa waganga, walikuwa na mali, leo hii ni masikini. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona watu waliokuwa na pesa wakaenda kwa waganga na manabii na madivaina wakawamaliza, ikaisha. Saa hii ni masikini. Akiniona aniambia, "Pasta, mte tafadhali ombee tu mahali yangu irejee." Namwambia kama ya kwanza kwa mwaminifu, mimi siwezi kwenda mahali maagano yale wewe ulifanya na kuzimu. Kuna watu walifanya agano na kuzimu. Andika Isaya 28:14, utaenda usome. Kuna watu walifanya agano na kuzimu, walifanya agano na kuzimu. Wacha niwaambie nyinyi wa mama ambao hamjaolewa na mko na watoto, usijichafue ati juu unataka kulisha watoto. Utafanya agano na kuzimu kupitia mapenzi, na kuzimu haitakuacha. Tuko pamoja? Mungu abariki hiyo makofi moja. Unafanya agano na kuzimu na kuzimu haitakuacha. Tuko pamoja? Wacha kufanya usharati ati unalisha watoto. Wacha kufanya wanadamu kuwa kinga yako. Wacha kujichanganya. Na nyinyi wasichana, msilipe nyumba na pesa za wanaume wa watu. Unajiletea shida, utashinda kujitoa. Tuko pamoja? Utashinda kufanya nini? Kujitoa. Wacha kufanya wanadamu kuwa kinga yako, utakuwa fukara, utakuwa fukara. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa nini? Fukara. Siliona mwingine aliambia, ni mzee wa mtu amekuja tu amenipatia 10,000, nitakataa? Nikamwambia ushindwe, kwa sababu anakupea 10,000, mke wake je? Nikamwambia nipeleke tu nionyeshe mke wake. Nilipoenda nikaona mke wake, hata watoto kula ni shida, na huyu amepewa 10,000. Unajiletea laana kwa sababu unafanya agano na kuzimu. Umasikini hautakuacha. Nikuibie siri? Halo? Nikuibie siri? Ukitaka kuwa tajiri, kuwa mwaminifu kwa pesa. Ukitaka kuwa tajiri, kuwa mwaminifu kwa pesa unayopokea na pesa unayotoa. Kuwa mwaminifu. Halo? Hapa hamwezi niambia amen. Ukitaka kuwa tajiri, kuwa mwaminifu kwa pesa unapokea.
Hata usipokuwa mwaminifu, usiposema amen, Yesu ameona.